Maagano yao ya ubatizo. Nasi kwa kuanza misa hii tutanyunyiziwa maji ya ubatizo inayotukumbusha kila mmoja ubatizo wake.
Kwa mwana wako wa pekee na kutufungulia mlango wa uzima wa milele, tunakuomba utupatie sisi tunaofanya siku kuu ya ufufuko wa Bwana, tugeuke watu wapya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristu anayeishi na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele.
Neno la Mungu. Katika somo la kwanza tunasikia Petro akiwatangazia wapagani habari njema ya wokovu katika Kristu. Huyo ametumwa na Mungu, ametenda mema na kuponya wagonjwa, mwisho akafa msalabani, lakini Mungu alimfufua na kumweka kuwa mwokozi wa watu. Tunayasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ni kipindi cha 10 toka mstari wa 37 mpaka ule wa 43. Sisi wote tusikilize.
Siku zile Petro aliwaambia Kornelio na wote waliokuwamo nyumbani mwake, nyinyi mumejua neno lililotendeka katika Yudea yote, likianza katika Galilea, kisha ubatizo uliotangazwa na Yohane. Ndizo habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka akitenda mema na kuwaponya wote waliolemewa na mashetani, na kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tumekuwa mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu. Huyo walimuua wakimtundika juu ya mti wa msalaba. Lakini Mungu alimfufua kisha siku tatu, akampatia na kujionesha wazi, sio kwa watu wote, ila kwa mashahidi waliochaguliwa kwanza na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye kisha kufufuka kwake katika wafu. Akatuamuru tutangaze kwa watu na kushuhudia ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa na Mungu kuwa mwamuzi na wazima na wafu. Huyo nabii wote walishuhudia ya kama kila mmoja mwenye kumwamini atapata kuondolewa dhambi zake. Ndilo neno la Bwana.
La pili, kuishi pamoja na Kristu aliyefufuka. Mtakatifu Paulo Mtume anatuagiza tuishi pamoja na Yesu Kristo aliyefufuka ili atupatie uzima wa kimungu. Ndiyo maana sherti tutafute mambo ya juu kuliko mambo ya dunia. Tunayasoma katika barua ya Paulo Mtume kwa Wakolosai, ni kipindi cha 3, tukianza mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Tusikilize.
Ndugu zangu, kama mmefufuka pamoja na Kristu, tafuteni mambo ya juu, ndipo alipokuwa Kristu amekaa kuume kwa Mungu. Kumbukeni mambo ya juu, siyo mambo ya dunia. Kwa maana mmefufuka na uzima wenu umefichika pamoja na Kristu katika Mungu. Siku Kristu aliye uzima wetu atakapotokea, ndipo nanyi mtatokea pamoja naye katika utukufu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Somo la tatu ndiyo Injili. Katika Injili twatambua kweli ya kwamba Petro na Yohane walipokwenda kaburini kwake Yesu, wao ni mashahidi wa ufufuko wa Bwana Yesu, ili nasi tuwe na imani kwa Yesu Kristo aliyefufuka, yeye anayetupatia sisi wokovu. Ni Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohane, kipindi chake cha 20, tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Kwa kuwa katika Injili Yesu mwenyewe anasema nasi, kwa heshima kubwa tumuheshimie yeye anayesema nasi katika Injili tukisimama. Waimbaji wakituongoza kwa wimbo washangilie.
Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alifika kaburini asubuhi na mapema, kungali giza bado, akaona lile jiwe limeondolewa kaburini. Akapiga mbio, akamwendea Simoni Petro na yule mfuasi mwingine aliyependelewa na Yesu, Na yule mfuasi mwingine wakaenda kaburini. Wakapiga mbio wote wawili pamoja, naye mfuasi mwingine akamtangulia Petro kwa mbio, akafika wa kwanza kaburini. Alipoinama akaona vitambaa vimewekwa, lakini hakuingia. Akaja Simoni Petro aliyemfuata, akaingia kaburini, akaona vitambaa vimewekwa na sanda iliyofunika kichwa chake haikuwekwa pamoja na vitambaa, lakini imekunjwa na kuwekwa pembeni. Hapo basi yule mfuasi mwingine aliyefika wa kwanza kaburini akaingia vile vile, akaona, akasadiki. Kwani walikuwa hawajafahamu bado maandiko ya kuwa sherti afufuke katika wafu. Tushangilie neno la Bwana.
Kugeuka viumbe vipya katika Kristu mfufuka. Baba na mama, ndugu na dada katika Kristu, jamaa ya wana wa Mungu, amani kwenu. Tangu misa ya jana usiku, yaani misa ya makesha, tumeingia katika furaha ya Pasaka, furaha ya ufufuko wa Kristu ulio fumbo kuu la imani yetu. Lakini kumetukia nini siku ya Pasaka? Hakuna hata mtu mmoja anayeweza au aliyekwisha kusema kabisa ni nini ilipitikana katika usiku huo. Ila usiku huo huo unaotangazwa wenye heri katika wimbo wa mshumaa. E usiku wenye heri, kweli uliostahili peke yako kujua wakati na saa Kristu alifufuka katika wafu. Injili inatuambia kwamba akiisha kuteswa na kufa msalabani na kiisha kuzikwa kwake Yesu, Maria Magdalena, sababu ya upendo wake mkubwa kwa Yesu, lakini kwa moyo uliojaa huzuni, alienda kaburini asubuhi, na kwamba alikuta Yesu hayupo tena pale walipomzika. Akarudi kwa haraka kuwajulisha wafuasi wake Petro na Yohane kwamba mwili wake Yesu hauko tena kaburini, kwamba labda wamemwondoa. Walipokwisha kusikia habari hiyo, wafuasi hawa wawili walienda wao pia kaburini kwa haraka, na walipofika wakaona kwamba kaburi ni wazi na Tupu. Hata kama Yesu katika mahubiri yake alikuwa amesema kwamba atauawa na kwamba atafufuka siku ya tatu, wafuasi hawakuelewa na hawangeweza kuelewa kabisa yale ambayo Yesu alitaka kusema, kufufuka siku ya tatu. Ni mfuasi mpendelevu wa Yesu ambaye alipoingia vile vile kaburini aliona sanda iliyofunika kichwa chake na vitambaa, akaangaziwa na kuelewa kwamba mwili wa Yesu haukuibwa, lakini kwamba Yesu amerudi tena mzima, lakini uzima ulio tofauti na uzima wa kidunia, uzima mpya. Injili inasema akaona na akasadiki. Na pia Injili inaongeza, kwa sababu mpaka hapo wafuasi walikuwa hawaone, hawakuelewa kwamba maandiko yameagua kwamba ilimpasa Yesu Kristu afufuke katika wafu. Ni kusema kwamba fumbo la ufufuko linaangazia maandiko, yaani fumbo la ufufuko linawasaidia wafuasi kuelewa ya vyote ambavyo Yesu alikuwa amesema, vyote ambavyo alikuwa ametangaza katika mahubiri yake. Wanatambua ukweli. Tukipenda kuelewa mambo ya Mungu, lazima kuanza kumwamini, kumsadikia. Yesu Kristu ni chemchem ya mwangaza, mwangaza unaoelewesha maana ya mateso yake. Mateso ya Kristu hayakukuwa kushindwa, bali yalikuwa kielelezo kikuu cha mapendo yake, alama kuu ya mapendo yake isiyo na mipaka. La passion du Christ n'était pas sa défaite, il n'était pas vaincu, mais la plus grande manifestation de son amour sans mesure. Ndiyo maana Yesu amefufuka, yaani amepewa uzima mpya usio sawa uzima wa dunia hii, lakini uzima wa milele. Habari njema kwako na kwangu ni kwamba Kristu aliye mwana-kondoo wetu wa Pasaka ameshinda mauti na dhambi. Uzima na mapendo vimeshinda. Ndiyo furaha ya Pasaka. Kwa sababu hiyo, ndugu na dada wapenzi, sisi kama Wakristu, yaani wafuasi wa Kristu, tunaalikwa kupokea habari njema hiyo ya uzima katika imani, katika hali yetu ya watu au wanadamu, Yaani, kwa njia ya akili zetu hakuna anayeweza kuelewesha mwingine fumbo la ufufuko, lakini imani ndiyo inatujalia kuona kwamba Mungu ametenda katika maisha yetu. Tena imani ndiyo inatujalia kupokea mwangaza unaoangazia sio tu fumbo la Yesu, bali unaangazia pia maisha yetu yote. Somo la kwanza limetufunulia jambo hilo waziwazi, likituonyesha ya kwamba Petro na wafuasi wengine walipokea mwangaza huo uliowageuza kuwa mashahidi wa ufufuko. Ni yule yule Petro aliyemkana Yesu mara tatu. Leo tunamuona anafundisha wazi. Ndiyo maana bila woga mitume wanatangaza kwamba mateso ya Kristu yametuletea maondoleo ya dhambi na kwamba kwa ufufuko wake Kristu aliyetolewa sadaka tumepata wokovu, uponyaji na uzima mpya. Kumbe ufufuko wa Kristu ni kweli habari njema, habari njema ya Injili, habari ya furaha. Kufatana na hayo, tunapatikana hapa siyo tu kwani tumepokea tayari Injili na imani ambayo mitume walitutangazia kupitia wamisionari, lakini pia tumepewa mema yote yanayotoka katika kupokea habari njema hiyo. Mema hayo ni uzima wake Kristo mfufuka katika sakramenta ya ubatizo. Wakristo wenzetu wamoja walibatizwa usiku uliopita. Kwa sakramenta hiyo tumegeuka viumbe vipya, kwani tumepokea mbegu ya uzima mpya. Tunaitwa hivi kuishi, kutenda, kuwa na mwendo unaoambatana na neema hiyo. Nous sommes appelés, invités à vivre, à agir et à nous comporter suivant cette grâce extraordinaire. Ndivyo Paulo mtume anavyotuomba leo katika somo la pili, akitualika kuishi pamoja na Kristo aliyefufuka. Kama mumefufuka pamoja na Kristo, tafuteni mambo ya juu, ndipo alipo Kristo amekaa kuume kwa Mungu. Sio kusema kwamba hatupashwi kuhusika na mambo ya hapa duniani, hapana, lakini kwamba kila mtu anapashwa kutimiza kazi zake, mapashwa yake, jukumu lake jinsi inavyofaa.
Kutimiza mapashwa ya hali yetu ya maisha, tukijitahidi kugeuza mawazo yetu yote, maneno yetu yote na matendo yetu yote kuwa njia ya uzima zinazotuongoza kwa Mungu. Faire chacun son travail, accomplir les exigences de notre état de vie, en faisant de tout ce que nous pensons, nos actes, nos comportements, des chemins de vie qui conduisent vers Dieu et non des chemins de mort qui nous écartent de ce pourquoi Dieu nous a créés. Mawazo yetu, maneno yetu na matendo yetu visiwe njia za kifo zinazotutenga mbali na sababu ya Mungu kutuumba. Tujifunze basi kutenda mambo ya kawaida kwa namna isiyo ya kawaida. Faire des choses ordinaires de manière extraordinaire. Kwa kumaliza, tumshukuru Mungu kwa uzima mpya anaotujalia katika ufufuko wa Kristo. Tumshukuru pia kwa kutuongoza katika njia ya amani na mapendo ili dunia mpya ipate kuzaliwa. Ndiyo dunia ambamo utu wa mtu unaheshimiwa, haki za binadamu zinaheshimiwa na mazingira, nyumba yetu ya wote, pia yanaheshimiwa. Kwa hiyo ninajitwika mateso ya ndugu na dada zetu wa parokia sawa Masoi, jimbo sawa Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri, na nchi sawa Israel ambazo haziwezi kuazimisha leo mafumbo ya Pasaka jinsi inavyofaa kwa ajili ya ukosefu wa usalama na amani. Pia ninaomba wenye madaraka ya serikali kukomesha vita kwa kupigania umoja wa nchi na kwa kulinda raia na mali yake. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Ukaristia huu utusaidie kwa maombezi ya Bikira Maria, mama wa Eklezia, na ya watakatifu wa nyakati zetu, kugeuka viumbe vipya katika Yesu Kristu mfufuka, anayeishi na kutawala milele na milele. Pasaka njema kwa nyinyi wote na kwa jamaa zenu na kwa Wakristo wote wa